Katika maisha, jinsi ya mwanadamu au jinsi yako wewe unavyomthamini mwenzako, basi hata wewe ndivyo utavyothaminiwa. Yaani thamani ya mwenzako ukiiona wewe, na wewe utathaminiwa. Lakini wewe ukimdharau mwenzako, na wewe nao utadharaulika. Yaani hata ukiwa na pesa ila utadharaulika. Yaani kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu kaviweka vipo hapa hapa mnalipizana. Ukiwa na heshima na watoto wako, ukiwa na heshima na watoto wenzako, basi watoto wako nao wataheshimiwa. Lakini leo hii ukiwa unafanya ushenzi na watoto wenzako, basi watoto wako nao watafanyiwa ushenzi. Kuna mbaba mmoja alikuwa anapenda sana kutoka na watoto wa shule, wanafunzi, mtu mzima, lakini muda uliopita hapa zamani tulikuwa tunaita fataki. Lakini baadaye na yeye akapata watoto wa kike wanafunzi, na wale walikuwa wanafanyiwa ushenzi, yeye ilikuwa inamuuma, yaani unajua inamuuma, amesahau ushenzi ambao alikuwa anaufanya yeye kipindi hicho. Ipo siku Mwenyezi Mungu atamlipa. Basi ikawa inamuuma, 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 mwisho wa siku mwanae amepata mimba hali ya kuwa anasoma. Lakini yeye alisahau yale mambo ambayo alikuwa anafanya yeye, kuwa mambo yote mengine yanalipwa hapa hapa duniani. Kwa maana hiyo, tunapofanya vitu lazima tutafakari mara mbili mara tatu. No, ukifanya kitu kibaya basi jua na wewe kuna siku utafanyiwa huo ubaya. Ukiwa mwizi kuna siku utaibiwa kitu mpaka mwenyewe unashangaa, hadi mimi leo ameniweza. Ukiwa mla rushwa kuna siku na wewe utafanyiwa jambo hilo, utatamani utoe rushwa. Kwa hiyo ukiwa unapenda kufanya maovu basi kuna siku nawe utafanyiwa maovu. Ukiwa unapenda kufanya wema basi kuna siku nawe utafanyiwa wema. Unalipwa.